Mradi utatekelezwa kwa awamu. Kwenye awamu ya kwanza, kiwanja hiki kitajengwa kwa kiwango cha daraja la 4E na kitakuwa na uwezo wa kuhudumia ndege kubwa aina ya Boeing 787 Dreamliner ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 350. Awamu hii inagharimiwa kwa mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo mkataba kati ya serikali pamoja na mfadhili AfDB wenye gharama za dola za Kimarekani milioni 329.64 ulisainiwa tarehe 13 Machi 2020. Utekelezaji wa awamu hii unafanyika kwa kutumia kandarasi mbili. Kandarasi ya kwanza, Mheshimiwa Rais, inahusisha kazi za ujenzi wa barabara ya kutua na kuruka ndege yenye upana wa meta 45 na kingo za meta 7.5 kila upande, hivyo upana kuwa meta 60 na urefu wa meta 3600 sawa na kilomita 3.6. Alafu kuna ujenzi wa barabara ya kiungio yenye urefu wa meta 370 na upana wa meta 23 kwa kiwango cha lami, na kuna ujenzi wa eneo la maegesho ya ndege yani apron yenye urefu wa mita 450 na upana wa mita 230 kwa kiwango cha zege. Kuna uzio wa usalama wa urefu wa kilomita 25 pamoja na barabara za kuzunguka kiwanja, ununuzi na usimikaji wa taa na mifumo ya kisasa ya kuongozea ndege, ujenzi wa maeneo ya usalama kwenye barabara ya kutua na kuruka ndege yani runways strips, ujenzi wa mifereji ya kuondoa maji ya mvua kiwanjani storm water drainage system, uwekaji wa alama za usalama kiwanjani yani runway, taxiway na apron markings, na ujenzi wa barabara za kuingia na kutoka kiwanjani na maegesho ya magari. Mheshimiwa Rais, kiwanja hiki kinajengwa kwa matabaka makuu matano kama ambavyo matabaka ya barabara huwa yanajengwa, lakini yanatofautiana unene. Kuna matabaka makuu matano ambayo kwa sababu ya muda sitayataja, lakini ni yale ya G3, G7, G15. Kuna ile tabaka la msingi lenye lina unene wa milimita 350 na tabaka la nne la mawe lenye unene wa milimita 150 na la tano litakuwa milimita 150, 130 na la sita ni tabaka la milimita 100 ambalo ni la lami. Mheshimiwa Rais, matabaka haya ni sawa na aina ya matabaka yanayojengwa kwenye barabara, isipokuwa unene wa matabaka huamuliwa kutokana na uzito unaotarajiwa. Katika awamu hii kiwanja hiki kinajengwa kiweze kuhudumia ndege aina ya Boeing 787 Dreamliner ambayo ina uzito wa tani 254. Hivyo matabaka haya yatakidhi uhitaji huo. Katika awamu ya pili kiwanja kitaboreshwa kulingana na ukuaji ili kiweze kuhudumia ndege aina ya Airbus 380 yenye uzito wa tani 560. Mheshimiwa Rais, mkandarasi anayetekeleza package ya kwanza ambayo ni ya kujenga runway anaitwa Sinohydro Corporation Limited akishirikiana na kampuni ya Beijing Sino Aero Construction Engineering Company Limited pamoja na kampuni inayoitwa China Jiangxi International Economic and Technical Corporation, kampani zote kutoka China, kwa gharama ya shilingi bilioni 165 milioni 627 31,495 bila VAT. Mkataba ulisainiwa tarehe 13 Septemba 2021 na muda wa utekelezaji wa mradi huu ni miezi 36. Kandarasi ya pili, Mheshimiwa Rais, ni inahusisha kazi zifuatazo. Hii ni mambo ya ni kujenga jengo la abiria, terminal building. Ujenzi wa jengo la abiria ambalo litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1.5 kwa mwaka. Ujenzi wa jengo la kuongozea ndege lenye kimo cha meta 50 pamoja na mitambo yake. Ujenzi wa jengo la kupokea na kusambazia umeme kiwanjani, yani powerhouse, pamoja ujenzi wa kituo cha zimamoto na ujenzi wa jengo la hali ya hewa. Mkandarasi anayetekeleza package 2 ni kampuni inayoitwa Beijing Construction Engineering ikishirikiana na kampuni ya Hebei Construction Group Corporation Limited, zote kutoka China, kwa gharama ya shilingi bilioni 194 milioni 403 laki 5 na 6 327 bila VAT. Mkataba ulisainiwa tarehe 14 Mei 2022 na muda wa utekelezaji wa mradi huu ni miezi 36. Mhandisi mshauri anayesimamia ujenzi wa kiwanja hiki kwa pakeji zote mbili ni kampuni ya Beza Consulting Engineers PLC kutoka Ethiopia ikishirikiana Na kampuni ya Ambicon Engineering Limited pamoja na kampuni ya Afrisa Consulting Limited, zote za Tanzania zinazoshirikiana na hii ya Ethiopia, kwa gharama ya dola za Kimarekani milioni 4,103,100 bila kuhusisha VAT. Mkataba umesainiwa tarehe 10 Novemba 2021.